Upo mstari mwembamba sana kati ya akili na uchizi. Mara nyingi watu wenye akili sana huwa na uchizi fulani hivi kidogo. Ukipata nafasi ya kuwasikiliza machizi waliopo mtaani, utagundua wana akili nyingi sana hadi wewe unaweza kujiona ndio chizi. Waswahili wanasema akili zikizidi zinakuwa uchizi. Bila shaka hiki ndicho kilichomkuta mwanahisabati maarufu duniani Kurt Gödel, Mjerumani aliyehamia Marekani kukwepa mkono wa chuma wa Adolf Hitler kama ilivyokuwa kwa Albert Einstein. Gödel alikuwa na uwezo mkubwa sana wa akili tangu akiwa mtoto mdogo na alivushwa madarasa kadhaa kutokana na kuyamudu vizuri masomo. Alijiunga na chuo kikuu cha Vienna akiwa na miaka 17 tu. Alichaguliwa kusomea shahada za fizikia lakini alibadili na kusomea hisabati, mathematical geology. Alihitimu shahada ya kwanza akiwa na umri wa miaka 20 na alipojiunga na shahada ya uzamili ilionekana uwezo wake ni mkubwa sana, yani alikuwa mbele ya nyakati, ikibidi wampe udahili wa kufanya PhD. Kwa hiyo akafanya PhD bila kusoma masters kutokana na uwezo mkubwa wa akili aliokuwa nao. Lakini bila kusahau hapa Tanzania tunaye mtu mmoja wa aina hiyo aitwaye Joyce Ndalichako. Baada ya kuhitimu UDSM alipata ufadhili wa kwenda kusoma Masters University Alberta, Canada, lakini alionekana yuko mbele ya majira, kwa hiyo wazungu wakampeleka Ndalichako moja kwa moja kufanya PhD badala ya Masters. Anyway, turudi kwa Gödel. Alihitimu PhD yake mwaka 1929 akiwa na umri wa miaka 23 tu, na aligundua incompetence theorism in mathematics. Gödel anatajwa katika orodha ya watu 100 duniani waliokuwa na akili sana karne ya 20. Mwaka 1940 alihamia Marekani, alifanya kazi kwa karibu na Albert Einstein na alimkubali sana. Lakini Gödel hakuwahi kuamini chakula cha mtu mwingine zaidi ya mkewe aitwaye Adele. Aliamini akila chakula kingine atawekewa sumu. Alikuwa akiamini kuwa kuna watu wanamuinda wamwekee sumu ili afe. Mwaka 1977 mkewe aliugua sana na kulazwa hospitali kwa muda mrefu. Gödel akakosa mtu wa kumpikia, akagoma kula chakula kingine chochote hadi akafariki dunia kwa mwili kuwa umedhoofika. Yaani aliogopa kufa kwa sumu, akaamua kufa kwa njaa. Alizikwa huko Princeton, New Jersey, na Rais Richard Nixon alieleza kusikitishwa sana na kifo chake. Mwandishi David Sycobak alimweleza Gödel kama mtu mwenye akili nyingi lakini mwenye maisha ya kustajabisha katika makala yake The Strange Brilliant Mind of Kurt Gödel iliyochapishwa katika gazeti la New York Times mwaka 1996. Ulikuwa na mimi Lily Drizz. Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media uweze kupata story nyingi sana pamoja na updates mbalimbali. Ciao.